Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Grace Products ni watengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo vipodozi hivi vinatengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia tunatengeneza kwa kutumia mafuta ya asili, na ni vipodozi ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Na huenda labda ulitumia vipodozi viambato sumu, tukimaanisha kwamba vipodozi vikali na vikaweza kuharibu ngozi yako, basi vipodozi hivi vitaweza kukusaidia kuhakikisha ngozi yako inarudi katika uasili uliokuwa nao mwanzo. Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, supermarkets, pharmacy na maduka ya mangi mangi. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea, opposite na gereza la Segerea. Kama unatokea Segerea mwisho, basi unaendelea kuja mbele. Kama unakuja magereza, mkono wako wa kushoto utaona container liko hapo limeandikwa Grace Vipodozi. Na wale ambao wanatokea Kinyerezi, utashukia kituo kinaitwa Magereza. Utaendelea kuja mbele, utakutana na ukumbi wa Blessing kulia kwako, lakini ukiendelea mbele utafika katika duka letu la Grace na Asili Yangu. Tunapatikana hapo kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Lakini unaweza pia kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook. Andika tu Grace Vipodozi na utaweza kutupata hapo, na kuna mengi zaidi ambayo utajifunza hapo. Hebu tupate break fupi kidogo.
Pisi kama piskali mpo wale warembo wa zamani na wale watanashati, hasa wale wanaopenda urembo wa nywele zao. Mwambie mwenzio amwambie mwenzie kwamba Zoa Zoa wana jambo lenu. Ndiyo, ni Grace Herbal Shampoo and Conditioner inayopendwa na watoto 2000 mpaka wazee, wa kike mpaka wa kiume. Unajiuliza siri iliyopo kwenye shampoo hii ni nini? Siri iliyopo kwenye shampoo hii ni kwamba inaondoa mba kwenye nywele zako, inazuia nywele kukatika, inafanya nywele kuwa laini na kuvutia wakati wote, na siri kubwa ni kwamba inakuza nywele zako. Sikiliza nikwambie, baada ya kuosha nywele zako na Grace Herbal Shampoo, najua unajiuliza utatumia mafuta gani kwa ajili ya ulinzi wa nywele zako. Wala usihofu, Zoa Zoa tunayo mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardener, mafuta bora kwa ajili ya ulinzi wa nywele zako pamoja na mwili wako. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote nchini, au wasiliana nao kwa namba za simu zifuatazo: 0782 805 777 na 0758 999 993. Warembo wote na watanashati tunatumia Grace Herbal Shampoo and Conditioner na tunasema Zoa Zoa
is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuwa mdhamini wa kipindi hiki, na imani yetu kubwa ni utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Wiki iliyopita tulizungumzia mengi sana, na mada yetu ilikuwa inahusu mabadiliko ya ngozi kutokea tumboni, utotoni, ujanani na mpaka pale utakapofikia uzee wako. Na Dr. Roger alizungumzia mengi sana madhara ambayo yanaweza kupatikana endapo mama anapokuwa mjamzito lakini akawa anatumia vipodozi vya ambatosumu. Basi vile vipodozi tumeona ni madhara gani ambayo mtoto anaweza kuyapata. Leo kipindi hiki kinaendelea, bado tuko na Dr. Roger, na Dr. Roger leo ataendelea kugusia sasa wakati mtoto amekwisha kuzaliwa, alipata changamoto kutoka tumboni mwa mama yake kwa kupitia vipodozi vya ambatosumu. Sasa tutaona zile changamoto, je, ziko sawa au zinaweza kuleta madhara zaidi endapo mtoto huyu atakuwa amezaliwa akiwa amepata changamoto za viambato sumu. Si ndio Dr. Roger?
Ni kweli kabisa.
Basi karibu wasalimie watazamaji wa kipindi hiki, wanatamani pia kuendelea kukusikia. Naamini kwamba watu wengi wamekaa wanasubiria.
Yeah.
Sawa, changamoto zilipatikana ndani ya tumbo la mama, lakini je, mtoto alivyozaliwa nini kinaweza kusababisha mtoto aidha akawa kilema au akapata nini?
Attention, yeah. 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 Ni kweli. Yeah.
Nafikiri mengi tutayafahamu leo.
Ni kweli kabisa.
Karibu Dr. Roger.
Kwanza ninakushukuru sana Dr. Elizabeth Kilili kwa kuwa huwa unatoa nafasi ya kuelimisha Watanzania juu ya namna gani mitindo yao ya kimaisha hususan inahusiana na urembo inaweza kuwa faida ama hasara kwenye maisha yao.
Yeah.
Lakini pia kwa Mtanzania ambaye unatutazama leo, pengine hukupata nafasi ya kututazama kwenye kipindi kilichopita, tulizungumza kwa undani zaidi ni namna gani mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama na ni namna gani mambo anayoyafanya mama yanaweza kumwathiri mtoto. Kwa hiyo leo tutatumia muda huu pia kuzungumza baada ya mtoto kuzaliwa. Endapo mama alikuwa kwenye changamoto mbalimbali wakati wa ujauzito wake, hususan labda matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, mtoto huyu anapozaliwa anaweza kuwa anaingia kwenye changamoto gani, anapata madhara gani, na ni namna gani haya madhara yanaweza yakawa yanaambatana naye kwenye kipindi cha maisha yake ya utoto. Na hapo ujanani, uzeeni, tutakuja tutazama kwenye vipindi vinavyofuata. Lakini leo tutatazama zaidi ni namna gani haya madhara yanaweza kumwathiri mtoto na pengine ni namna gani mama unaweza kufanya ili kuhakikisha madhara haya yanaondoka kwa mtoto wako na wakati mwingine hata kwa mume wako.
Sawa dokta, nafikiri nilizungumzia Pati Gazeti kwa sababu na mimi kama unavyofahamu nilikuwa ni mmojawapo ambaye nilimuumiza mtoto kwa kupitia vipodozi vya mbato sumu, na niliweza kuzungumza kidogo ilikuwaje mimi nikaweza kumsaidia mtoto wangu, na namshukuru Mungu mpaka leo mtoto wangu anaendelea vizuri, lakini alikuja tena kuendelea, ile changamoto iliendelea.
Yeah. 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 Ni kweli. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Na changamoto. Yeah, okay.
Na hapa ninavyoongea dokta, hata jana dokta, sorry, mwalimu alinipigia simu, kuna changamoto bado mtoto wangu anayo.
Yeah. Mm. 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 Zinaonekana.
Yaani nafikiri tukimaliza hapa hichi kipindi nitajaribu tena kukuzungumzisha zaidi ili tuone nini tunafanya, kwa sababu mtoto mwenyewe ndio kwanza yuko form 4.
Yeah. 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 Ni kweli.
Kumbuka huyo mtoto ana mwaka wa 16 sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Alishaumia toka akiwa tumboni mwangu na leo hii ana miaka 16.
Toka tumboni. Ni kweli. Yeah.
Bado mtoto anapita kwenye changamoto za kutosha kabisa, na kesho kutwa mwezi wa 11 anaenda kufanya mtihani wa form 4.
Yeah. Mtihani wake wa mwisho.
Ni kitu ambacho kidogo kinaendelea kuniumiza.
Yeah. Ni kweli.
Sasa unaponiona nazungumzia haya mambo ni kwamba mimi ni mzazi, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Ni mtoto wako, ni kweli.
Kwa hiyo mimi haya ninayoyapitia ni magumu sana.
Yeah.
Sasa nisingependa kwa watu wengine ambao hawajathubutu, asithubutu kabisa kufanya kile ambacho mimi nimefanya.
Yeah. Kile ambacho umefanya wakati wa ujauzito. Ni kweli.
Inaumiza kwa kweli. Kwa hiyo sasa dokta, okay, tumeshaona hapo namna ambavyo ulizungumza wiki iliyopita mtoto alipokuwa tumboni, changamoto anazokutana nazo.
Ni kweli. Yeah. Yeah, yeah. Kwa mama, yeah.
Lakini sasa leo huyu mtoto amezaliwa.
Mm. Yeah.
Nataka tuongelee sasa huyu mtoto ameshazaliwa, tumeshamlisha sumu toka akiwa tumboni, kimeshatoka sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda kimetoka ndio hicho tena, kimetoka viungo havijatimia, kimetoka sijui ndio kina kansa, kimetoka sijui ndio kina sukari, kimetoka sijui ndio ngozi haieleweki kama ilivyokuwa mtoto wangu.
Changamoto nyingi. Yeah. Mm. Ni kweli.
Nataka tutokee hapo dokta.
Sawa, nashukuru sana. Na kama tulivyosema awali kuwa kwa namna moja ama nyingine mitindo ya kimaisha ya mama wakati wa ujauzito ina nafasi ya kuathiri namna gani mtoto atazaliwa. Kwa hiyo ni kweli kwa namna moja ama nyingine matumizi ya kemikali hatarishi, viambato sumu wakati wa ujauzito vinayo madhara ambayo yanaweza kujitokeza pale ambapo mtoto anazaliwa. Kwa hiyo moja kwa moja tutatazama madhara ambayo ni common sana kwa watoto ambao pengine walikaa kwenye tumbo la mama ambaye anatumia vipodozi vya ambato sumu. Basi mara nyingi sana ukitazama asilimia za tafiti za kisayansi, asilimia 60 mpaka 70 watoto wanaweza wakazaliwa na hizi changamoto. Changamoto ya kwanza ni skin sensitivity, yani kuwa na ngozi yenye uzio wa hali ya juu, allergies kwa maana nyingine. Mtoto anaweza,
Na allergy ndio kama zote sasa hivi ujue dokta, kila mtoto sasa hivi, mtoto wangu ana allergy ya ngozi, mtoto wangu ana pumu ya ngozi.
yes, ni kweli hivyo vitu havikuwe, yes.
Wakati zamani sikuwa nasikia vitu kama hivi, lakini leo ndio imekuwa.
Kwa hiyo moja kati ya madhara kama haya ya allergies za ngozi, vyanzo vyake huwa vinatokana na matumizi ya kemikali hatarishi Wakati wa ujauzito wa mama. Na hizi kemikali hatarishi ni zile ambazo huwa zinaambatanishwa kwenye vipodozi ambavyo huenda vikabadilisha sehemu ya seli za ngozi, kuchubua ngozi kwa lugha nzuri. Kwa hiyo kwa namna hii zile kemikali zinaweza zikaathiri ufanyaji kazi wa ngozi ya mtoto akiwa tumboni na hata baada ya kuzaliwa. Kwa matokeo yake pale anapozaliwa mtoto huyu anaweza akawa anasumbuka na vitu kama allergies, lakini pia vitu kama fungus. Niseme jambo moja muhimu sana. Ngozi zetu huwa zina seli za ulinzi. Kazi ya hizi seli za ulinzi ni kukinga na kudhibiti vitu ambavyo vinaweza kuwa ni nyemelezi kwenye sehemu za ngozi. Ugonjwa kama fungus tunasema ni kitu ambacho kinaweza kikashambulia kiumbe chochote. Samaki anaweza kushambuliwa na fungus, miti inaweza kushambuliwa na fungus, wanadamu tunashambuliwa na fungus. Kinachotupa uwezo wa kujilinda na magonjwa kama fungus ni kinga yetu ya mwili. Kwa namna gani kinga za mwili zilivyo. Kwa hiyo ndani ya kinga za mwili, hizi kinga tunazozizungumzia, zipo nyingine zinapatikana kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo kinga hizi kazi yake ni kudhibiti changamoto kama zinazofanana na fungus na magonjwa yanayoambatana kwenye sehemu ya ngozi. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama ambaye ametumia vipodozi vya ambato sumu, mtoto huyu anakuwa kwenye hatari ya kuharibu sehemu ya seli zake za ulinzi wa ngozi. Kwa maana zile seli za ulinzi ambazo zinatumika labda kudhibiti magonjwa kama fungus, kuboresha structure ya ngozi, kuzuia vitu kama allergy na vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya madhara ambayo inatokana na mifumo inayobadilika kutokana na mabadiliko ya sehemu ya ngozi ambayo mtoto ameyapata kutokana na kemikali hatarishi. Kwa hiyo kwa kukaribisha haya mabadiliko kwenye mwili wa mtoto, automatically unaruhusu sehemu kubwa sana ya mashambulio ambayo huenda yakawa yanaanzia kwenye ngozi, basi yakawa yanaanza kumsumbua mtoto. Kwa hiyo ukitazama zile allergies ambazo tunaweza kusema ni skin sensitivity, ukatazama kama magonjwa ya fungus ambayo yanaweza kutokea kama sio kwenye ngozi ya nje ya ngozi katengeneza mabaka fulani hivi yanajibua, mtoto anawashwa, basi inaweza kutokea hata
Mabaka hayo yani yanakuwa mabaka fulani hivi. Na sasa unaonaga watoto kama yanakuwa yanawapata sana humu, yanawapata humu, mashiringi yale, yani kama vipele vipele vidogo vidogo vinatengeneza kama mduara hivi, mipunye punye kichwani.
magotini, mikononi, ubavuni, kama yes. Kwa hiyo hizi unaona? Kwa hiyo kuna namna fulani ya magonjwa ya ngozi mtoto atakuwa nayo ni kwa sababu tu mama alikaa kwenye matumizi ya vipodozi vya ambato sumu wakati wa ujauzito wake.
Yeah.
Kwa hiyo haya mabadiliko ni mabadiliko ambayo sio rafiki kwa mwili wa mtoto, na kwa desturi mabadiliko yoyote yale ambayo huwa yanaingia kwenye afya ya mtoto basi yana nafasi ya kuharibu hata ukuaji wake. Nitakupa tu mfano mdogo. Kwa mtoto ambaye hana changamoto kabisa, hana changamoto ya ngozi, hana fungus, anaweza kula vizuri, sawa. Mtoto huyu ukuaji wake unaweza kuwa ni wa hali nzuri zaidi ukilinganisha na mtoto ambaye ana changamoto. Yaani mtoto mwenye fungus, mtoto mwenye pumu ya ngozi, mtoto mwenye dalili ambazo zinafanya ile afya yake kutokuwa stable. Kwa hiyo kwa namna yote ile afya inayoingiliwa baada ya kuto kukaa sawa kwa mifumo ya mtoto, tutegemee pia inaweza kuwa na impact kwenye ukuaji wa mtoto. Kwa maana namna mtoto atatambaa, namna mtoto atakaa, namna mtoto atasimama, namna mtoto atatembea, namna ataweza kuchangamana na wenzake, ukomavu wa akili yake. Hizi zote ni hatua za ukuaji. Lakini kwa namna yoyote ile hatua hizi zinaweza kuwa zimeingiliwa vibaya sana kutokana na matumizi ya kemikali hatarishi wakati wa ujauzito. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sumu inakuwa imejaa mwili mzima wa mtoto?
kuna sehemu kubwa sana ya sumu ambayo inazunguka ndani ya mwili wa mtoto unapomkuta na dalili ambazo hapaswi kuwa nazo mtoto, kama pumu ya ngozi ambayo pengine haina msingi wa moja kwa moja ukichunguza historia ya mama ama ukichunguza fungus. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita ulishare na sisi jambo moja. Ulisema wakati unauguza, wakati umejifungua huyu mtoto wa mwisho huyu, kuna namna alipata fungus mdomoni. Sawa?
Sikawa mpaka huku.
Ikafika mpaka kwenye njia ya haja kubwa. Hii ina maana gani? Ina maana ya sehemu ya ngozi ya ndani ambayo inaanzia kwenye kinywa mpaka kwenye njia ya haja kubwa ilikuwa imeshaathiriwa na fungus. Kwa hiyo kwa namna hii
Labda niulize dokta, yani ilikuwa imeathiriwaje? Kwa sababu nakumbuka baada ya kuwa nimemzaa yule mtoto Si nilikuwa napaka wakati akiwa tumboni, lakini baada ya kumzaa bado nilikuwa naendelea kupaka vile vipodozi, lakini sikuwa na akili ya kujiongeza, kwa sababu naambiwa chukua akili zako changanya na za mbayuwayu.
Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Sure. Yeah.
Sasa mimi sikuzichanganya, nikawa tu nimetumia akili zangu mimi bila kumuwazia mtoto wangu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nahakikisha kwanza nimeoga, tunataka asubuhi uoge, uwe msafi, yani ukae na mtoto ukiwa katika hali ya usafi.
Yeah. Yeah.
Kwa yale makrimu yale naendelea kuyapaka, yani siangalii kwamba mtoto liziwa ndo anaenda kulinyonya, napaka kote mwili mzima.
Yeah. Very good tea.
Sasa ndo najiuliza, dokta, hizo fungus ni kwamba mimi ndo nilikuwa namuumiza zaidi kupitia titi la.
Mm.
Yani dokta, hebu tufungue hapo, kwa sababu naamini kuna wazazi wengine wapo sasa hivi wamejifungua, nao wanaweza kuwa nao akili zao hawachanganya za mbayuwayu kama za kwangu.
Yeah. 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 Ni kweli.
Wanapaka kwanza mafuta yale, anamnyonyesha mtoto.
Anamnyonyesha mtoto kwenye titi.
Umeshapaka huko katoto sikashingo kake kanakaa hapa.
Yeah.
Ndio maana unakuta hii sehemu yote mtoto anaungua.
Shingo inachubuka. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ni kweli kwanza. Hiyo uliyosema ni hatua ya pili tukitoka kwenye ile hatua ya kwanza ya ndani ya ujauzito.
Ya kwanza ya ndani.
Sawa?
Ambayo tayari nishamjaza sumu kama zote.
Yeah.
Bado nakuja tena akafanyia ukatili na nje.
Unanielewa? Kwa hiyo baada ya kumzaa, kwa kuwa mama hakuamua kufanya mabadiliko ya kuacha matumizi vipodozi vya ambato sumu, akawa anaendelea kuvitumia kwa kupaka. Hii anamuumiza mtoto kwenye ngazi ya pili sasa. Kipindi kile tulikuwa tunasema inawezekana zile kemikali zikapita kwenye sehemu ya damu, na kwa sababu damu ya mama huwa inafanya mawasiliano ya fulani fulani na sehemu ya mtoto, basi zile kemikali zikabypass zikaingia kwenye sehemu ya mtoto, matokeo yake zikaleta madhara haya ambayo tunayaona mtoto anakuja kuzaliwa nayo. Lakini baada ya kuzaliwa sasa ndo tunamtazama mtoto huyu yuko kwa mama ambaye bado anashiriki matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, na kwa namna jinsi anashiriki anapaka mpaka kwenye matiti. Umetoa mfano mzuri sana, kwa maana anapaka sehemu zake za mwili.
Mimi naongea ukweli dokta, wanasema mficha uchi hazai. Mimi naongea ukweli.
Ni kweli
Natamani mama mwingine akisikia, akiona kama anampenda mtoto wake, anaweza yes.
afunguke kutoka hapo. Kwa hiyo kwa hicho kinachofanyika kwa kupaka kwenye mwili wa mama, na kwa kuwa sehemu ya chuchu ni sehemu ambayo mtoto anakwenda kuinyonya, kwa hiyo kwa asilimia kubwa pia zipo sehemu za kemikali ambazo zimepakwa eneo lile, mtoto atanyonya na kuzimeza.
Mungu atusaidie.
Ikumbukwe kuwa kemikali hizi kwa asilimia kubwa sana zina uwezo wa kuingiliana na mifumo ya kawaida ya ufanyaji kazi wa mwili, kitu ambacho inafanya inasababisha sehemu yoyote ile ambayo ilikuwa inafanya kwa usawa kwa 100% zinapoingia hizi kemikali basi inaondoka hata 30%. Kwa hiyo ule usawa unapotea kwa namna moja ama nyingine. Ndio vyanzo vya sehemu ya fungus za ngozi ya ndani. Kwa hiyo hii ngozi ya ndani ambayo tunaizungumzia ambayo inawezekana impact yake imeanzia kwenye sehemu ya tumbo, lakini ile impact inaendelea kukomazwa zaidi na maisha ya mama pale ambapo amejifungua na anaendelea kutumia matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, kwa kuwa anapaka kwenye mwili wake, mwili ambao huwa anambeba mtoto na sehemu ya chuchu huwa anamnyonyesha. Kwa hiyo kuna kitu unataka kusema?
Nataka ni bado niko hapo hapo kwa sababu hapo umezungumzia swala la fungus, ambapo tukataka kujua inakuwaje mpaka hao fungus wanakuwepo mdomoni.
Ni kweli. Yeah. Kwenye mdomo.
Ukazungumzia pia swala la nini, pumu ya ngozi. Kwa Kiingereza wasemaje?
Pumu ya ngozi, yeah. Enzima.
Eczema.
Yeah.
Nimekuwa nikipata pia watoto wengi sana Marekani hasa huko, natuma sana mafuta haya My Baby Gardener, haya Grace Organic My Baby Gardener.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Watoto wana hali mbaya kweli kweli. Yaani dokta, ukimwangalia mtoto hivi, picha ninazo, nitakupa baadhi, tutazionyesha hapo, inatia huruma.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. Mm.
Yaani mtoto kuanzia kichwani dokta, ana madonda, sijui kama unanielewa Madonda mwilini dokta, mtoto kutwa, yani ana vidonda lakini mtoto anajikuna, yani anatoka vidonda, yani ukimwangalia mtoto mpaka unamkimbia.
Mebabuka. Mm. Naelewa. Anaendelea kujifunza. Mm.
Yani sasa mama yake, mama zao wanasemaga, dokta nisaidie, tumeshangaika, tumeenda kila hospitali, mtoto kachomwa sindano, mtoto kapewa kila aina ya dawa, mtoto tunaambiwa ana pumu ya ngozi, sijui asile hiki, asile hiki, asile hiki, asile hiki.
Mm. Yeah. Pumu ya ngozi. Yeah.
Lakini tunahitaji, inawezekana hivyo vipodozi vyako vinaweza vikawasaidia watoto, kwa sababu tumeona unawasaidia watu wengi wa ngozi.
Yeah.
Kweli bwana, nikiwapa ya mafuta yule mtoto anarudi kwenye 18.
Ni kweli. Kuna namna wanapata mabadiliko. Yeah.
Sasa nakuja kujiuliza hapo, kama anapaka mafuta na anapona, anarudi vizuri, sababu wanamwambia kabisa, mama unatumia viambato sumu, it's better ukachana navyo.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo mtu anachukua kiti nzima ya Bidhaa za Grace.
Anaacha. Yeah. Bidhaa za Grace.
Atachukua lotion, atachukua ya mafuta ya asili, atachukua ya mafuta ya avocado, atachukua mafuta ya watoto, atachukua shampoo.
Yeah.
Unajua nauza sana Marekani shampoo za Grace, mpaka mimi najiulizaga mbona wao ndio mimi naaminigi kwamba wana bidhaa bora, sabuni.
Yeah. Wana bidhaa bora. Yeah.
Kwa hiyo naambia unataka mtoto wako akae vizuri, kwa sababu utajikuta unampaka mtoto mafuta haya ya asili, mtoto anarudi vizuri.
Yeah.
Lakini wewe baba, wewe mama, bado unatumia yale makemikali makali.
Bado unaendelea kutumia viambato sumu
Kwa hiyo bado automatic unaendelea kumna nini?
kumuumiza mtoto.
Kumpaka mtoto. Kwa hiyo watoto wanapona.
Yeah.
Sasa najiuliza swali, hii pumu hii,
Yeah.
yaani mpaka wakati mwingine nasemaga nifikiri vipodozi ni zaidi ya muujiza
Kwa namna moja ama nyingine, ni kweli.
kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Mungu mwenyewe anajua mwenyewe aliweka kitu gani kwenye akili yangu, kwenye kichwa changu, nikaweza nikabuni, kwa sababu kama mimi mwenyewe nilijitoa ubaya nikajileta kwenye uzuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanapata kurudi kwenye uzuri au kusaidika kwa kupitia hivi vipodozi.
Kupitia wewe, ni kweli.
Sasa huyu mtoto anataka unisaidie hapo, ni kwamba anapoongelewa kwamba ana pumu ya ngozi, ile pumu inaletwa na vile vipodozi vikali ambavyo mama mtu anavipata au vipi?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wengi wanaambiwa ni chakula fulani, acha chakula fulani, lakini akiacha kumpa vile vyakula bado tatizo liko pale pale.
Yeah.
Lakini akitumia hivi vipodozi vya Grace, mtoto anarudi kwenye 18.
Yeah.
Sasa je, hii pumu mtoto huyu nataka leo tusaidie, inaletelezwa kutokana na vile vipodozi tunavyovitumia?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni kweli vile vipodozi dokta, hata enzi hizo mimi natumia, ukivinusa hivi vinakupalia mpaka yani kuna harufu fulani, kwa sababu wengi tumezoea kutaka kipodozi tukiamini hichi ni kipodozi kizuri, tunataka kutumia poa.
Yeah. Yeah. Vina harufu kali. Yeah. Yeah. Unanusa kwanza.
Ukiona kinanukia vizuri unaona hiki ndicho.
Na ndio chenyewe.
Sasa kuna vipodozi vingine vingi ukivitumia vinapalia.
Yeah.
Sasa je, ndiyo vinaletelezea pumu ya ngozi ya mtoto?
Nashukuru sana kwa swali zuri sana. Tena kwa namna jinsi umeliuliza, umefungua na milango mingine ambayo pengine mwingine asingejua. Kumbe inawezekana kuwashwa sana. Wakati mwingine nikaambiwa niache chakula, lakini bado dalili za ngozi zikawa zinaendelea kunisumbua.
Watoto wanawashwa dokta.
Kumbe inawezekana kuwa ni pumu ya ngozi. Sawa? Kwa hiyo kwa desturi kwenye afya huwa tunaitazama pumu ya ngozi kama uzio, allergy. Yaani kwa namna ya mwili jinsi una react na vile ambavyo vimetoka nje ya mwili. Na kwa desturi mifumo kama ya allergy, ukitazama vizuri zaidi kwenye mifumo ya kimedical, ni vitu ambavyo huwa vina sehemu mojawapo za DNA pattern. Yaani kuna namna moja ama nyingine vinasaba vile ambavyo huwa vinatoa ushauri na maelekezo juu ya seli. Kuna kitu tunaita RNA ni DNA. Ni setup ambayo inapatikana sehemu ya ndani kabisa ya seli. Kwa namna moja ama nyingine zile sequence zinakuwa haziko sawa, na ndio maana inaleta reaction ambayo haiko sawa kabisa kwenye sehemu ya mwili. Kwa hiyo tunapotafasiri sehemu kama hii, huwa tunatazama vitu ambavyo huenda vikaharibu hizi sequence za DNA za mtoto. Moja kati ya hivyo vitu ni mercury. Sawa? Na sehemu ya vipodozi vya ambatosumu ambavyo huwa vinaweza vikawa vinatumika roughly sana, ndani yake vina mercury. Unanielewa? Kwa hiyo kwa maana hii mtoto aliyoko tumboni ukimuexpose kwenye mercury unampa riski ya kutengeneza pumu ya ngozi kwa 70%.
Najua hicho. Nafahamu.
Unanielewa?
Okay, kwa maana moja basi, hii pumu ya ngozi, hichi kitoto hichi tunaweza kukikatili toka kikiwa humu mpaka kinatoka nje, tunaendelea tena kukikatili.
Yeah. Ni kweli? Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa kutokea hapo sasa, kama ikiwa zipo kemikali zinaweza kuingiliana na sequence ya DNA kwa namna moja ama nyingine na kubadilisha mitindo ya seli kiasi kwamba ikashindwa kufanya kazi zake vizuri, matokeo yake ndio ikatengeneza reaction kama hizo za kwenye ngozi.
Aha.
Kwa hiyo ni kweli moja kati ya sababu ambazo zinaweza kusababisha pumu za ngozi ni matumizi ya kemikali hatarishi wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua. Lakini haitoshi tu kuwa ni sehemu ya hitimisho. Vipo vyanzo vingine, kuna vitu kama DNA, kuna mwingine anazaliwa baba ana changamoto ya pumu ya ngozi, mama ana changamoto ya pumu ya ngozi, automatically tu seli zao tayari zinakuwa zina vinasaba ambavyo vina pumu ya ngozi ndani yake.
Ila viambato sumu pia vinachangia kwa kiasi kikubwa.
In fact, In fact, viambato sumu vinachangia kwa asilimia kubwa sana kuleta mabadiliko ya ngozi ambayo mtoto hakustahili kuwa nayo.
Yeah. Kwa sababu namkuta dokta, mtoto huyu amezaliwa, baba hana hilo tatizo, mama hana hilo tatizo, kwenye ukoo wetu hatuna tatizo kama hilo, lakini kitoto kimeletwa kina tatizo la pumu ya ngozi.
Naomba nirudie tena hiyo. Yeah. Yeah. Hakuna hiyo changamoto. Kina changamoto. Yeah. Kwa hiyo kwenye hili wakati nalirudia ninalisisitiza kwako wewe mama. Inawezekana kabisa saizi unahangaika na mtoto kwenye kila kliniki kwa sababu ya magonjwa ya ngozi, lakini umesahau kuwa kwa namna moja ama nyingine bado umeendelea kushikamana na matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Ndani ya hivyo vipodozi vya ambato sumu zipo kemikali ambazo kwa kuzitumia kwako wewe, na wakati huo una mtoto ndani ya tumbo lako, ni mjamzito, kemikali zile zina uwezo wa kubadilisha mifumo ya seli za ngozi za mtoto, matokeo yake kusababisha mtoto akapata uzio wa ngozi, allergy za ngozi kama enzima na zinazofanana na hizo. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Namba mbili, maisha ya mtoto baada ya kujifungua. Unajua kama ulivyosema mwanzoni, na desturi unataka kidogo uwe msafi, upake vitu vyako kidogo,
Upendeze, ung'ae, uvutie, uwe mrembo.
ndo uendelee na shughuli ya kunyonyesha na kadhalika.
Yeah.
Sawa? Lakini tunasahau pia bado tunaendelea kumletea mtoto hatari kwenye ngozi yake.
Matatizo.
Kwa nini? Kwa sababu hata kama kwa namna yoyote ile alipata kunusurika wakati yuko tumboni, wakati huu sasa hayuko tumboni, unampaka moja kwa moja kwenye ngozi, kwa sababu kwa ngozi yako na yake ni direct contact, ni kugusana kwa moja kwa moja kati ya ngozi ya mama na ngozi ya mtoto. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile kile ambacho amepaka mama kwenye ngozi yake kinaweza kuhama kwenda kwenye ngozi ya mtoto. Hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kumwekea mtoto wako hatari ya changamoto ya uzio wa ngozi, kwa maana allergy za ngozi na yale yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kutoka kwenye hivi vitu hivi viwili, nadhani ni sehemu ambayo unaweza ukaipatia majibu ya moja kwa moja ni namna gani tunahatarisha maisha ya ngozi za watoto zetu kutoka kwenye mitindo ya maisha ya mama ambaye anaifanya aidha wakati wa ujauzito au baada ya kujifungua.
Sawa dokta, nikiangalia muda wetu nao sio rafiki.
Yeah.
Sawa, mtoto ndo ana changamoto hizo tayari, sasa hivi watoto wanateseka sana.
Yeah. Yeah.
Unamshauri nini mzazi?
Cha kwanza kabisa tulishasema kwenye kipindi kilichopita na tunasema tena leo, unapaswa kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Na kwa desturi unapoacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, kuna namna utapata masumbuko, sawa, lakini pia utaendelea kuhitaji kubaki kwenye unawili, kwenye urembo. Kwa desturi huwa tunashauri ufanye matumizi ya vipodozi vya ambata asilia. Sasa hii ndio solution, sio kwako tu wewe mama, hata kwa mtoto wako. Hapa wakati unazungumza umetaja mafuta mazuri sana, hata mimi huwa natumia kwa watoto wangu. Grace My Baby Gardener, very best product kwa watoto. Yaani kama hujawahi kutumia mzazi na unanitazama leo kwenye kioo cha TV yako, naomba nikusisitize sana, tenge muda wako na nafasi yako, tafuta mafuta ya mtoto yanayoita Grace My Baby Gardener. Ukiyapata mafuta hayo ni sehemu kubwa sana ya suluhu ya changamoto za ngozi zinazomwanza mtoto wako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tumeshasema wazi ni kuacha na kubadilisha njia ya matumizi ya vipodozi. Na unapobadilisha njia ya matumizi ya vipodozi, kwa sasa naomba nikushauri tu ufanye kuhamia kwenye bidhaa za Grace Products Limited. Ni wazalishaji ambao wako verified kitanzania. Product zina quality, product zina viwango na ubora. Kwa namna yoyote ile hakuna unachoweza kujutia pale ambapo umeanza kufanya viambatanisho vya matumizi ya vipodozi vya ambata asilia. Nadhani nitakuwa nimesema vyema.
Ya, na dokta, mimi ni kushukuru sana.
Nashukuru pia.
Naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu amekusikia, ametusikia kwa umoja huu tulichokizungumza hapa, na hii ni elimu tosha kabisa ambayo sidhani wanaweza kuipata wapi, lakini wanaipata katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Yeah. Kuna Grace na asili yangu.
Sawa mzazi, uamuzi ni wa kwako, chukua hatua. Dokta amesema tumia mafuta ya Grace Organic My Baby Garden, na mimi naongezea hapo, si mafuta tu, lakini muogeshe pia mtoto wako kwa kutumia sabuni ya Zoa Zoa. Ukitumia sabuni ile ukampaka na hayo mafuta, mtoto wako kama ana hiyo changamoto kweli, na kuambia utanipigia simu mwenyewe, utakuja kuniambia madokta hapo tunawashukuru sana kwa sababu watoto wetu sasa hivi wamerudi vizuri, ngozi zao ziko salama. Lakini cha msingi pia mzazi, Acha kutumia vipodozi vya ambato sumu ukiwa kwenye hali ya ujauzito, lakini pia ukiwa umekwisha kumzaa mtoto. Baba, simamia hilo, kwa sababu baba usiposimama huyo mtoto haumii mtoto peke yake, haumii mama peke yake, hata wewe unaingia kwenye changamoto hiyo. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Dr. Rogers Alphonse.
Yes, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Bye bye.
Thank you.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.